إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فهي وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. معاشر المسلمين, leo ikiwa ni Ijumaa ya pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama tunavyojua siku zinasonga, siku zinaenda, kwa sababu siku moja ikienda hairudi tena. Ikiwa leo ni Ramadhan ya mwaka ya 2021, hutoipata tena katika maisha yako mwaka kama huu. Ikienda ndo hairudi tena, na umri waenda. Leo mtu afurahika akiongeza miaka, akwambia mimi leo nina miaka 40, baada ya mwaka nitakuwa 41, iwaongeza plus 1. Kila ukienda ndo unaenda kukaribia mauti, ndo unakaribia kwenye kaburi. Kwa hivyo swali tujiulize mimi na wewe, tumetanguliza nini mbele ya Allah? Leo kama leo Ramadhani, umehitimisha juzu ngapi? Ama Qur'an imegurwa? Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Kwa sababu huu ni mwezi wa Qur'an, ndio maana as-salafu salih ikifika mwezi mtukufu wa Qur'an wanajifunga. Mwezi wa Ramadhani ikifika wanajifunga na Qur'an, kwa sababu ni mwezi ambao Qur'an imeteremshwa. Yaqulu Allahu ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Siku zikienda ndo sisi tunaingiwa na uvivu. Chunguza Ramadhani ya kwanza, Ramadhani ya pili, tarawih zinavyokuwa zikijaa, lakini kila siku zikisonga watu wanapungua. Kila siku zikienda mbele, Kwa sababu siku ambazo zinaenda mbele ndo siku tukufu. Siku 10 za mwisho ndo masiku tukufu, kwa sababu ndani yake kuna usiku wa Lailatul Qadr. Lakini kila siku zikienda, siku ya kwanza utaona msikiti mpaka nje, lakini kila siku zikienda watu wanapungua. Utamsikia huyu ameenda shopping, utasikia huyu yuenda kadhaa, utasikia huyu yuenda kadhaa. Bali yataka kila siku zikienda ndo watu wazidi na ibada, watu wazidi kusoma Qur'an, salatu tarawih msikiti zijae. Sisi tunaingiwa na uvivu, tunaingiwa na tushachoka. Mtu yuanza vishindo Ramadhan, lakini ni mwezi mmoja tu. Kwa sababu swali tujiulize, Ramadhani ijayo tumeandikiana guarantee na Allah tutakuwa tuko hai? Wangapi tulikuwa tuko nao mwaka jana, lakini leo wako katika makaburi yao, kaan lam yukhlaqu, kama ambao hawakuumbwa, kama ambao walikuwa hawako katika huu ulimwengu. Leo ukienda kaburini wametulia. Mwaka jana tulikuwa tuko na wao na nguvu zao na ilmu zao na siha na kila kitu na uwezo, lakini leo wako katika makaburi. Tembea katika makaburi utaona wametulia kama ambao walikuwa hawako duniani. Leo ni wao, kesho ni mimi na wewe. Kwa hivyo mwenye akili ni yule mwenye kufanya mema, kurudi kwa Allah, kufanya haraka kuregea kuomba msamaha kwa Allah. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Tufanye haraka kuregea kwa Allah. Huu ni mwezi wa kutoa, kwa sababu kile unachotoa unajifaidisha wewe mwenyewe, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni apenda kutoa, kana ajwada nnas, alikuwa apenda kutoa especially mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra. Chochote ambacho utakitanguliza ni kwa ajili ya nafsi yako, utakipata kwa Allah. Ukitoa humsaidii yule fakiri, unajisaidia mwenyewe. Wama tuqaddimu li anfusikum, unajifaidisha wewe mwenyewe. Allah akwambia utaenda kukikuta ni kheri na ni bora mbele ya Allah. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala asema, nani ambaye ataka kumkopesha Allah? Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Allah asema nani ataka kunikopesha, kwa sababu akija mbele yangu apate thawabu kubwa. Iliposhuka hii aya, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, sahaba kwa jina aitwa Abu Dahdah Al-Ansari. Huyu sahaba, hii aya iliposhuka alienda kwa Mtume Abu Dahdah Al-Ansari, akamwambia Mtume, mimi nataka kumkopesha Allah. Kivipi? Akamwambia, na bustani langu nataka nilitoe kwa ajili ya Allah, Na ndani ya hiyo bustani kuna mitende 600. Situmiatu nakhla. Ndani ya bustani langu kuna mitende 600, nataka niitoe kwa ajili ya Allah, nimemkopesha Allah. Sahaba Abu Dahdah Al-Ansari aregea nyumbani kwa mke wake Ummu Dahdah, amwambia hili bustani nimelitoa kwa ajili ya Allah, na hizi mitende 600 nimezitoa kwa ajili ya Allah, nimemkopesha Allah. Sikiza jibu ya huyu mama, mama mwema Ummu Dahdah amwambia, rabiha bai'uka ya Aba Dahdah. Allahu akbar, umefanya biashara nzuri Abu Dahdah, umemkopesha Allah, umefanya biashara nzuri. Jibu mama alitoa, amwambia sahaba Abu Dahdah, rabiha bai'uka ya Aba Dahdah, umefanya biashara nzuri kwa sababu utaenda kuipata mbele ya Allah, hujapoteza kitu. Kwa hivyo kile ambacho unakitoa hujapoteza, utaenda kukikuta mbele ya Allah. Allah sema, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah asema toeni kile ambacho tumewaruzuku, kwa sababu hii mali uliopewa ni mali ya Allah. Allah ataka kukuonja, ataka kukupa mtihani. Kile ambacho tumewaruzuku toeni kabla mauti hayajawafikia. Ndo kamwambia malakul maut, fayaqula rabbi, niregeshe duniani, laula akhartani ila ajalin qarib, nipe muda kidogo malakul maut. Nifanye nini? Hutokumbuka a'mal, swala, saum. No, utamwambia fa asaddaq malakul maut, nataka nitoe sadaka. Kwa hivyo Allah atuambia toeni kile ambacho tumewaruzuku kabla malakul maut hajafika, kwa sababu huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, innahu shahru siyam, innahu shahru alqiyam, innahu shahru alquran, innahu shahru al'itq minan niran, innahu shahrun tufattahu fihi abwabu aljinan, innahu shahru alinfaq, innahu shahrun tughfaru fihi dhunub. Huu ni mwezi wa kufunga, huu ni mwezi wa kusimama usiku kuswali, huu ni mwezi wa Qur'an, huu ni mwezi wa kutoa, huu ni mwezi milango ya moto inafungwa, mashetani wanafungwa. Huu ni mwezi milango ya pepo zinafunguliwa. Huu ni mwezi madhambi yanasamehewa. Yatakatupatilize, yatakaturudi kwa Allah kabla malakul maut hajafika. Fi lhadith الصحيحين Hadith Abi Huraira yaqulu alayhi salatu wassalam, idha jaa Ramadhan futihat abwabul janna. Mtume asema Ramadhani ikifika milango ya pepo inafunguliwa. Wayunadi munad ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir. Hadith Abi Huraira fi sahihain. Mtume asema ikifika Ramadhani milango ya pepo zinafunguliwa, kisha iwanadi mwenye kunadi asema, ewe mwenye kutaka kufanya kheri, aqbil, patiliza, fanya kheri, usicheleweshe. Na ewe mwenye kutaka kufanya shari, ngoja, usifanye shari, aksir, tulia, kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni mwezi wa kuchuma. Kwa hivyo mwenye ambaye umeazimia kufanya kheri, basi tangulia, fanya kheri, usingoje. Lakini ambaye umeazimia kufanya shari, leo nimeazimia kufanya shari, waambiwa tulia, usifanye shari, kwa sababu hadha Ramadhan, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahru siyam, ni shahru taa. Huu ni mwezi mashetani wamefungwa. Ujipangie programu zako, swala za jamaa zisikupite, salatu tarawih isikupite, swala za usiku uziswali nyumbani. Umwombe msamaha Allah akufutie madhambi, kwa sababu huu ni mwezi wa kusamehewa madhambi. Kila mmoja ana yake, kila mmoja ana kasoro zake. Huu ni mwezi madhambi kusamehewa. Ramadhan isitoke madhambi yako yasisamehewa, itakuwa umehasirika. Mtume asema, apanda juu wa mimbar asema amin, amin, amin mara tatu. Masahaba wamfuata, wamwambia Mtume, twakusikia ukisema amin mara tatu, kuna nini? Mtume awaambia, mtu wa kwanza, amin ya kwanza, man adraka alayhi shahru Ramadhan thumma nsalakh falam yughfar lah. Mtu wa pili, man adraka abawaihi au ahadihima falam yubirrahuma. Mtu wa tatu, man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Watu watatu Mtume asema wamehasirika. Mtu wa kwanza ni yule ambaye Ramadhani itamuingilia, itoke, isiwe sababu ya Ramadhani kusamehewa madhambi yake. Mtu huyo amehasirika. Ndo maana Mtume Muhammad ambiwa sema amin, itikia huo mwito, amehasirika huyo, na dua ya Mtume hairudi. Mtume akasema amin, ahasirike huyo. Mtu wa pili ni yule ambaye atawapata wazazi wake wawili au mmoja, asiwatendee wema, wasiwe sababu ya yeye kuingia peponi. Allah aamrisha katika Qur'ani wazazi watendewe wema. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Ashatoa hukumu Allah, asiabudiwe isipokuwa yeye, kisha wazazi wawili watendewe wema.
Kwa hivyo wewe ambaye utawakuta wazazi wako wawili au mmoja, wasiwe sababu ya wewe kuingia peponi. Wewe umehasirika. Mtume ambiwa sema amin, Mtume asema amin, ahasirike. Mtu wa tatu aliyehasirika ni yule ambaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atatajwa na asimswalie. Allahumma salli ala Muhammad. Huyo mtu amehasirika. Raghima anfu rajul dakhala alayhi Ramadhan falam yughfar la, akhasirike, avunjike mfupa wa pua. Mtu ambaye Ramadhan itamwingilia itoke, isiwe sababu ya yeye kusamehewa madhambi. Anfu rajul, mfupa uvunjike. Kwa nini imetajwa mfupa? Imetajwa mfupa hapa mfupa wa pua, kwa sababu katika kiungo wa binadamu kwa uso, pua ndo kiungo kizuri. Ukiwa na pua nzuri, yasemekana uso wako unakuwa ni mzuri. Ndio maana katika Qur'an fi surati Al-Qalam aya zimemshukia Walid ibn al-Mughira. Aya zasema wala tuti' kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim an kana dha malin wa banin idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Kisha ambiwa sanasimuhu ala al-khurtum, tutamtia alama katika pua yake. Walid ibn al-Mughira, hizi aya zimemshukia yeye. Aya zimeenda mwisho ambiwa sanasimuhu ala al-khurtum, tutamtia alama katika pua yake. Na ikawa ni ukweli, katika vita vya Badri alipigwa pua akatolewa alama, Walid ibn al-Mughira. Kwa hivyo amehasirika yule ambaye Ramadhan itaingia itoke, siku zinayoyoma, isiwe sababu ya yeye kusamehewa madhambi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى إن للمتقين مفازا. Tukimalizia hadith ma rawahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad wa Ibn Majah fi sunanihi wa at-Tabarani في الكبير من حديث أمامة وجابر رضي الله عنهما، وهذا الحديث كما قال الشيخ الألباني حسن صحيح. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لله عتقاء من النار وذلك في كل ليلة. Hadith yasema Allah anawaja ambao anaweka huru na moto kila usiku. Inna lillahi utaqa'u minan nar wadhalika fi kulli leila. Allah anawaja ambao anaweka huru na moto kila usiku. Ukifika kuna watu Allah anaweka huru na moto.
Swali tujiulize mimi na wewe, tuko katika miongoni mwao ama la? Tumewekwa huru na moto ama bado tuko katika madhambi tu sisi? Hii ni chance imewekwa. Kila Ramadhani usiku ukifika, kuna watu wanawekwa huru na moto. Tumuombe Allah atuweke huru na moto. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba' Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati as-sahaba ridwanillahi ta'ala alayhim ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ya muqallib al-qulub ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.